Niko na Lastiboni wa Yanga, tuzungumza naye baada ya mchezo kumalizika hapa kwenye dimba la KMC Stadium. Ametoka naye kushuhudia mchezo wa leo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Simba Sport Club dhidi ya Coastal Union, sare ya 2-2. Anazungumziaje matokeo haya kwa upande wake hii leo? Kevo, vipi?
Safi, kwema.
Uko vizuri?
Uko vizuri kabisa ndugu yangu.
Cheka tu.
Nacheka na enjoy. Unajua vibaya mno.
Furahi.
Ahmed Ally kuna kauli anasemaga vibaya mno. Yaani mimi na enjoy vibaya mno. Tena tena nadhani Coast leo wamehujumiwa.
Kupata sare Simba.
Mwamuzi amemaliza mchezo, Coast wanaenda kushambulia. Trust me, hata kama dakika zingekuwa zishazidi mbili kwenye zile za nyongeza, kama Simba wangekuwa wanaenda kuattack, tungesubiri kuona ni goli au goal kick ndio mchezo umalizike. Lakini kwa sababu Coast ni timu ndogo, wameamua kupuliza filimbi kumaliza mchezo. Pengine Coast wangeweza kuondoka na alama tatu zote muhimu jioni ya leo. Kia, ngoja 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 ngoja, tulia.
Simba bwana,
Nifundishe kunyamaza, nifundishe kunyamaza, sije jibu nikakukosea Mungu.
Nifundishe kunyamaza, sije kujibu nikakukosea.
Unaimba nyimbo za
Kunyamaza.
Nifundishe kunyamaza. Unajua nikiongea sana watasema labda ni bahati mbaya. Sasa tunasubiri waje kwenye dabi ya Kariakoo. Hii ni piga nikupige ya mtu na mdogo wake. Yaani Simba na Coast, usitegemee kuona Simba akipoteza mchezo au akiangusha alama. Mwaka huu Simba ameangusha alama. Sasa akija kukutana na kina Mbangula Tanzania Prison itakuwaje? Nadhani ni mchezo ambao Coast walideserve kuondoka na alama tatu, lakini Mungu si Asmani, Simba wamepata alama moja. Sisi wana Yanga tunafurahi kwa sababu alama mbili kuziangusha kwenye ligi yenye ukakasi kama hii sio jambo dogo. Na nilikwambia kabisa Simba itapoanza kucheza na timu zenye vibali, Simba itapoanza kucheza dhidi ya timu ambazo zimekamilika, Simba itapoanza kucheza dhidi ya waamuzi ambao hawana bahasha, ndio utajua Simba imeimarika au haijaimarika. Nadhani leo mna majibu yote tosha, Simba imeimarika au haijaimarika. Jibu kila mtu analo. Nadhani tuangalie individual mistakes ambazo zilikuwa zinafanyika leo. Na kuhakikishia Memo, Sostenes, na kuhakikishia goli ambalo Simba wamelifunga la kwanza alilofunga Zimbwe bosi wako, kama Yanga tungelifunga jana, Tanzania nzima ungesikia JSM ananunua mechi, ungesikia Yona goalkeeper wa Pamba, Pamba ni Yanga. Lakini leo hii limefungwa dhidi ya Coastal Union tawi lao. Lakini hutaka usikie kwamba kuna bahasha.
Kwamba lilikuwa jepesi sana,
Sasa lile goli la jana la Maxi Nzengeli ambalo walikuwa wanasema ni bahasha la Pamba lile, na la leo waliofungwa Ley Matampi na Zimbwe, ipi ni bahasha? Yaani kama la jana ni bahasha, la leo ni hundi taslim. Yaani la leo limetia fora. Nadhani ile Matampi kwa kiwango chake, tuzo aliyoshinda msimu jana goalkeeper bora wa ligi kuu, adeserve kufungwa goli kama lile, amefanya uzembe wa hali ya juu. Lakini mwisho wa siku Coast ndio tunawapongeza kwa sababu kutoka nyuma 2-0 mpaka 2-2 na kutaka kwenda kufunga mwamuzi kumaliza mchezo, inahitajika kupongezwa kwa juhudi kubwa. Kwa hiyo leo mimi nawapongeza Coast kwa sababu tawi nalo sometimes linaamua ku turn up kuonyesha ukubwa wao, na ukubwa ameuonyesha. Angalia magoli ambayo Coast wamefunga. Unajua kuna kuchomoa tu magoli, alafu kuna magoli ya kideoni. Spider leo sijui alikuwa anafanya nini golini. I don't know kama ni utando ulikuwa umezidi anashindwa kuruka. Unajua Spider kuna muda akikaa kwenye nyumba yake, buibui ule utando ukiwa unamzunguka ni ngumu sana kutoka. Kwa hiyo nadhani leo Spider alibadilika akawa Batman, mipira ikawa inaingia. Mimi nakuibia tu siri moja. Diarra yuko Tanzania mwaka wa tatu huu, lakini hajawahi kufungwa goli za kizembe kama vile. Diarra tunamjua wote anapanda mpaka katikati. Lakini akiwa anapanda anapanda na akili, Jobu sogea hivi, Yao nenda hivi, Baka nenda hivi, Mwamnyeto sogea kwa mbele. Anajua muda wowote nikifanywa counter attack naweza nikarudi na nikaja kuokoa shambulizi la counter attack. Lakini goalkeeper ambaye tunasifiwa na wachambuzi huko anamuelezea na makala 20 anafungwa magoli ya design ile. Alisalimu angefungwa magoli ya design ile, mashabiki wote wa Simba wangetoka humu ndani waseme Alisalimu ndo amemchoma. Yaani kuna kaupande ambapo wanakamega kaonekane huyu ni bora na huyu sio bora. Amefungwa magoli ya kizembe ambayo hadeserve kwa ubora wake ambao anaimbwa nao mitandaoni, kwa standard yake kwenye timu yake ya taifa. Amefungwa magoli ya kizembe bila kupepesa nini? Bila kupepesa macho, magoli yamefungwa ya kizembe. Lakini kwetu sisi Yanga ni furaha kama wanaona timu yao imeimarika, waje kucheza na sisi. Hapo hujacheza na Yanga, hapo hujacheza na Tanzania Prison Sokoine Stadium. Kuna kucheza na Tanzania Prison KMC na kucheza nao Sokoine Stadium. Mimi nakwambia tu, nikuibie siri, bila mbeleko yoyote ya muamuzi, Simba akipata alama tatu mkoani amezichukua kwa goli moja. Tena lile la papatu papatu.
maana kwamba hawawezi.
Yaani timu yao hawana standard ya kufunga magoli kwenye viwanja vya mkoani. Hii nilikuambia na nitarudia tena kukuambia, Simba bado hawana ubavu wa kufunga magoli zaidi ya mawili kwenye mechi moja dakika 90 mkoani. Si unaona wanavyocheza? Yule Hamza ambaye tulikuwa tunaambiwa utulivu wake ni wa hali ya juu, leo nadhani jibu unalo. Yule Shemalon tuliokuwa tunaambiwa ni beki mwenye akili, nadhani pia ulikuwa unamuona.
Hawa ni Coastal Union, aka ni katawi kao kadogo ka hapo Tanga. Wakianza kucheza mechi dume itakuwaje? Wajacheza na Yanga kwa sababu mechi ya Yanga at least waje na mipango ya kuharibu clean sheet, maana alama tatu zote muhimu kwa Yanga lazima tuzichukue.
Kwamba Simba haikustahili kufungwa leo licha ya kwamba
Simba sio kustahili hata hii alama moja, amshukuru muamuzi, kwa sababu hata ukiangalia kama sio kosa la Ley Matampi tu, okay fine, goli lazima lifungwe, kosa litokee. Okay fine, walikuwa wanaenda kushambulia dakika za jioni, kitu ambacho mwamuzi asingemaliza filimbi, tungeona goli pale. Mimi nakwambia ile movement walioifanya Coast ilikuwa inaenda kuzaa goli. Yaani lile ni goli ambalo mwamuzi ameamua kustop mpira kuumaliza, watu wasiende kushambulia. Lakini tunawaambia kitu kimoja, kama wanaamini timu yao imeimarika na leo ni mistakes, waje katika dimba la Mkapa tarehe 19. Nimeona mechi imeisha, wameanza kupasha. What for? Umeshaangusha alama, rudi Bunju kajiandae. Ulikuwepo wapi jana usipashe kuja kujiandaa na leo kuchukua alama zote tatu?
au hii ni homework kuelekea tarehe 19?
Ni kutishia nyau kuvuja kwa pakacha nafuu ya mchuuzi. Wewe mechi imeisha, ingia kwenye basi ondoka. Unaenda kupasha ili iwe nini? Yaani unapasha fitness ipi unayoiongelea?
Unajiweka fiti, unaweka misuli sawa.
Jana walikuwa na siku nzima mazoezini, leo asubuhi kabla ya kuja kwenye mechi walikosa muda wa kupasha kabla ya kuja kwenye mechi. Eti mechi imeisha, umeangusha alama. Wameshinda hapa dhidi ya Tabora, sijaona wakipasha. Wameshinda dhidi ya Fountain Gate, sijaona wakipasha. Walishinda kule Dodoma, sijaona wakipasha. Wameiba magoli mawili offside Zanzibar dhidi ya Azam, sijaona wakipasha. Kwa nini leo wameangusha alama wamepasha? Ni kuficha, ni mbaazi kukosa maua, ni mbaazi kukosa maua usingizia jua ili tuonekane kwamba tunajifua kwa ajili ya mchezo wa dabi, lakini mmeshaangusha alama.
Imebadilika.
Yaani hii haisaidii. Alama zilishaanguka, tena zilikuwa zinaelekea kupotea zote. Ni hamna hamna, wamshukuru muamuzi. Nadhani mmeiona Simba ambayo ikichezeshwa na muamuzi ambaye yuko fair inachezaje. Mimi nadhani hapa ni mapema sana. Huu ni mzunguko wa 4. Msimu jana Simba ameenda karibu mechi 6 hajapoteza. Msimu huu kashaanza kuangusha alama kuanzia kwenye mechi ya 4. Sasa hiyo kuimarika mnayoiongelea ni kuimarika gani? Yaani kuimarika ipi mnayoiongelea? Mnasifia pale katikati sijui kuna Fernandez, kuna Mavambo. Sasa kuna kijana wao yule wamemuiba, unamjua, sitaki kumtaja. Unamjua?
Kijana gani?
Kuna kijana wamemuiba.
Na yule ndo kiboko yenu.
Kuna kijana wamemuiba sijui anaitwa nani? Kigoma, anaitwa nani?
Ndo kiboko yenu.
Anaitwa Kigoma.
Kagoma.
Ehe, sasa mimi kwenye mechi tatu hizi za Simba nimekuja. Nimeenda ile ya Dodoma, nilikuwa Dodoma, nikaenda uwanjani pale Jamhuri kuangalia mechi, sijamuona. Zanzibar sijamuona, leo sijamuona. Tena leo nimemkagua.
Ataonekana tarehe 19.
Leo nimemkagua mpaka wanapokaa mashabiki. Wote tunajua wachezaji wakiwa injury wakija uwanjani wanakaa VIP na viongozi wanaangalia mpira. Sasa yule Kagoma hata kumuona jukwani sijamuona. Yuko wapi? Wamemficha. Au ndo mchezaji trip shamba trip gereji? Kwa sababu mimi pengine siongelei hayo ya TFF kwa sababu nimeongea pale, kuna mchambuzi kaniambia hajafungiwa ana injury. Sasa ana injury haonekani majukwani. Waambie Kagoma jamani ni mcheza mpira, wasimfiche huko, ana injury aje aangalie mpira.
Wanasema usije ukajisaulisha. Simba ni wa moto, ila haya ni matokeo ya mpira tu.
Simba ni wa moto.
Haya ni matokeo ya mpira.
Simba hajashinda dhidi ya Yanga mara tatu mfululizo. Yaani hivi nawaibia siri. Hii nawaibia siri. Sasa hizi story Tanzania ni Simba kumbahatisha Yanga kumfunga. Kama Yanga tutaenda kushinda mchezo wa dabi ya Kariakoo, inajulikana ni mwembe wa nyumbani muda wote na utikisa na kula maembe. Na memo nakuhakikishia kama Simba watatufunga itakuwa story kubwa sana Tanzania. Ila kama tutamfunga watu watatoka uwanjani wataenda kulala, kwa sababu tushajizoea dabi tatu mfululizo mtu anapasuka. Na kwa kiwango hichi cha leo wakija nacho kwenye dabi, sisi tulibandika mabango ya 5-1. Sasa hivi tunabandika bango lenye magoli mengi na lenye clean sheet. Kwa sababu mimi sijaona yani mtu wa kumfunga Djigui Diarra. Okejepha leo ameaminiwa, anacheza kikawaida. Yaani sasa magoli ya penalty ufungi. Kuna mtu anaitwa Pokasunda ana magoli 4 sasa hizi. Kuna mtu anaitwa Selemani Mwalimu ana magoli 4 na hisi hata hamna hata moja la penalty.
Wanasema
Sasa unamuongelea vipi Ateba mwenye mechi 3?
magoli ya Ateba sawa sawa na ya Baka.
Magoli?
Ya Ateba sawa sawa na ya Baka.
Haya ni matu. Sasa na mimi nakwambiaje? Goli moja hatua ya makundi shirikisho ni sawa sawa na mpira wa kona klabu bingwa.
Bwana, shukrani.